Yake njema katika maisha yetu. Nataka tuendelee na somo letu ambalo linasema msamaha wa dhambi ikiwa ni part 4. Msamaha wa dhambi ikiwa ni part 4. Msamaha wa dhambi ikiwa ni part 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aheri ni heri mtu yule ambaye anapatikana kwenye kusanyiko la waamini ama katika nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unajifunza, na ili uweze kukua ni matokeo ya mtu kuwa anajifunza kwa bidii. Haleluya.
Hallelujah.
Inapofika swala, unajua kuna mambo ambayo Mungu amesema katika maisha yetu, mambo hayo yatatimia tu ikiwa kwamba tutachukua hatua. Haleluya.
Amen.
Biblia inaposema kwamba usiwe msikilizaji tu bali uwe mtendaji. So Mungu achasema, lengo la Mungu si kusikia tu, lengo la Mungu ni kusikia pamoja na kutenda. Haleluya. Maanake kutenda kuko katika kusema kila ambacho umefanya nini, umekisikia. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo ambayo Mungu amenena kwenye maisha yetu yatatimia wakati ambapo tunayasema. Haleluya. Kama hatuyasemi yatapakia kuwa hivyo mpaka wakati tutatoka duniani. Haleluya. Unajua shida ambayo tuko nayo leo, watu wanafikiria ama waamini wengi wanafikiria kwamba Mungu akisema kitu kwenye maisha yako ama nabii akisema kitu kwenye maisha yako kinakuja kutimia automatically. Haleluya. Yaani wewe unakaa tu alafu kinakuja automatically kinatimia. Unahitaji kuplay your part. Haleluya. Yesu Kristo, unabii umetolewa kwa ajili yake, si ni kweli? Manabii walisema kwa ajili ya ujio wa Kristo duniani pamoja na ujio wake, manake mateso, kufa na kufufuka kwake. So Yesu alipokuja duniani, aliposaliwa duniani ama alipokuja, alipofanyika mwili duniani, tunaona kwamba Yesu alikuwa mtoto akaja akafika umri na akawa alikuwa anafundishwa maandiko na alifika mahali akawa na alielewa maandiko. Haleluya. So Yesu licha kuwa unabii ulinena kwa ajili yake, hakukaa tu, yaani akae tu kwamba unabii utakuja kutimia. Si kama mnanielewa. Kuna play, kuna part ambayo Kristo alicheza. Tuko pamoja?
Hallelujah.
So alicheza, alisoma maandiko akajua haya maandiko yanamhusu yeye. So alifanya kama vile ambavyo maandiko, alitimiza maandiko yale. Haleluya. Ndio sababu ona mambo yote yaliyonenwa kuhusu Kristo yalikuja akayatimiza yote. Haleluya. Hakuna hata moja lilibaki. So kama angeliketi, for example, si nguo zake zilipigiwa kura, zilinenwa. So kama Yesu wakati ambapo anafaa timiza hilo andiko alikuwa amehepa. Amekimbia, amejificha kwamba hawa jamaa najua wataniletea shida, wanatafuta kunishika, aenda kujificha. Ingetimiaje? So ni ngumu. So alitimiza yote yaliyokuwa yamenenwa kwa ajili yake. So watu wengi kuna mambo yamesemwa kwenye maisha yao yatatimia tu wakati ambapo wamechukua hatua fulani. Haleluya. Mambo ya Mungu hayatafanyika automatically kwa sababu tumekaa. Ni lazima kuna kitu tunafanya. Haleluya. So it's good kucheza your part. Cheza part yako. Mfano, maybe umetabiriwa kwamba naona ukuu sana ndani yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huo ukuu utatokea wakati ambapo unaweka bidii. Haleluya. Ona Paul hakuwa miongoni mwa mitume 12 wa Yesu, yaani wale wanafunzi 12 wa Yesu, mpaka na wale 120 waliokuwa Yerusalemu wakijazwa Roho. Paul hakuwa miongoni mwao. Haleluya. Lakini muone Paul ametokea nyuma, aliyekuwa anapinga Injili ametokea nyuma, lakini bidii aliyokuwa nayo kwa ajili ya kujifunza kuhusu Kristo, tunamuona Paul anafika mahali anasema amefanya kazi zaidi hata kuliko wao. Haleluya. So hajisifu kama yeye, bali anasifu neema ya Mungu inayofanya kazi ndani yake. Haleluya.
Amen.
So ni bidii na bidii ambayo Paulo alikuwa nayo kwa ajili ya kuchunguza maandiko na kujitoa kikamilifu, na kweli Mungu alimtumia sana. Haleluya.
Hallelujah.
So hii ni wazi kwamba Mungu anatumia wale ambao wako available. Haleluya.
Amen.
Wale wanaopatikana. Mtu ambaye hapatikani basi itakuwa ngumu kutumika, kwa sababu Mungu wakati unafaa utumika huko. Haleluya.
Amen.
Hata kanisani kama upatikani basi utakuwa ni balaa. Paulo na Barnaba wanachaguliwa kwenda kwa watu wa mataifa ni kwa sababu walikuwa wamepatikana hiyo siku. Haleluya.
Amen.
So kama hiyo siku wangepatikana wangetumwaje? Tunaona ni balaa. So jifunze kupatikana sana katika nyumba ya Bwana, yaani katika kusanyiko la waamini wakati wote kuna ibada. Haleluya.
Amen.
Msamaha wa dhambi part 4. Swali, je, mwamini anaweza kutenda dhambi? Tunataka kutembea na huo mtiririko. Haleluya.
Amen.
Mwamini anaweza kutenda dhambi? Nataka tutiririke na huo mtiririko tuone. Je, mwamini anaweza kutenda dhambi? Mwamini anaweza kutenda dhambi? I hope tunaelewa. Kuna roho, nafsi, mwili.
Na mwili.
Haleluya. Maana Biblia hiyo hiyo Yohana anasema aliyezaliwa na Mungu atendi nini?
Tende dhambi.
Dhambi. Huyo huyo Yohana anasema watoto wangu wadogo nawaandikia msitende dhambi, na mtu akitenda dhambi.
Sitende dhambi.
Haleluya. So wakati mwingine tunaona inakaa kama hawatendi, wanaweza kutenda. Haleluya.
Hallelujah.
Alafu Yohana huyo huyo alikuja akasema iko dhambi inayopelekea mauti na iko dhambi isiyo ya nini?
Na mauti.
Tunaona ni vipi vitu ambavyo zinahitaji watu simaanishi kwamba tutachambua hayo, lakini najaribu kukuonyesha kitu kwamba je, mwamini anaweza kutenda dhambi? Ukisema la, anasema watoto wangu wadogo, maana yake aliandikia waamini. Haleluya.
Amen.
Mtu akitenda dhambi ajue ABCD. So je, mwamini anaweza kutenda dhambi? Na kama akitenda dhambi anatakiwa afanye nini? Haleluya.
Hallelujah.
Na kama akitenda dhambi anatakiwa afanye nini? Anatakiwa afanye nini? So tuache neno la Mungu liweze kujijibu. Haleluya. Maana ni maswali yanayotoka kwenye neno la Mungu. So neno la Mungu lijijibu lenyewe. Tuone Mungu anawatazama waamini, yaani tuone Mungu anapowatazama waamini wanapokosea. Mungu anatazamaje waamini wakati wamekosea? Haleluya. Maana mwamini anaweza akakosea. Je, Mungu anamtazamaje? Mungu ana mtazamo gani kwa mwamini ambaye amekosea? Haleluya.
Amen.
Ujue shida ambayo tuko nayo makanisani ni kwamba waamini wengi wamefundishwa kwamba hawafai kutenda nini?
Dhambi.
Si ni kweli? Ya, na inakuwa ni sheria. Hiyo inawekwa kama sheria kwamba mwamini hafai kutenda dhambi, anahitaji aishi mtakatifu, na utakatifu wanaohubiri pale ni matendo. Haleluya.
Amen.
Kwamba uishi ukiwa mia kwa mia kwamba matendo yako ni mema. Jambo ambalo ukweli ni kwamba waamini wengi hushindwa. Haleluya. So kwa sababu wamefundishwa kwamba wasitende dhambi, na dhambi wanaizungumzia pale obvious ni matendo, yani ni mwenendo wao. Maanake kwamba waamini wengi wanafika mahali wanakuwa ni wanafiki. Haleluya.
Amen.
Kila Sunday wanatupishwa watubu kwa ajili ya dhambi wametenda wiki, alafu wanahubiriwa, wanaonywa kwamba ukitenda dhambi, ukianguka utaenda jehanamu. So wanaishi katika hofu, wanaishi pasipo kujielewa kwamba hao ni nani katika Kristo. Wanaishi kama hawaelewi, je, Mungu anawatazamaje wakati wako katika yale mapungufu. Haleluya.
Amen.
Wanakuwa hawaelewi. Sasa muamini amefundishwa kwamba wakati amekosea, Mungu anamuona kama adui. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anamuona kama adui. Mungu anamuona kama mtu asiyefaa. So kila anahitaji ni atengeneze tena uhusiano na Mungu kwa kuomba rehema. Haleluya.
Ndio unaona waamini wanapokosea hata nafikiria tulifanya ama uchaifa. Si tulifanya. Tunapokosea unaona Mungu atakutema. Alafu anakuhubiria kitabu cha Ufunuo Yohana kinachoposema umekuwa fukufuku, mara baridi, mara si moto, na kwa sababu ya hiyo nitafanya nini? Nitakutapika. So unasikia kuna wale wameshatapikwa na kuna wengine wameelekea kutapikwa. Haleluya.
Amen.
So inakuwa ni, by the way, inakuwa ni changamoto. So tunataka tuone Mungu anawatazamaje waamini wanapokuwa wamekosea. Waefeso 1:3 mpaka 4. Kitabu cha Waefeso 1:3 mpaka 4.
Waefeso 1:3 inasema, atukuzwe Mungu Baba Mungu.
Atukuzwe. Neno atukuzwe ni neno asifiwe. Haleluya.
Amen.
Manake Mungu anastahili kusifiwa. Mungu anastahili kutukuzwa. Tuko pamoja?
Hallelujah.
So atukuzwe manake asifiwe. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma dada.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Rudi, anza vizuri.
atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni,
aliyetubariki kwa baraka zote za Ukifanya utafiti wa hilo neno baraka, mambo ya baraka zote za rohoni, manake kuna namna ambavyo baraka, neno baraka pale, yani kuna namna ambavyo Mungu ametudesign kwamba tuweze kupokea, yani tufanikiwe kwa kile ambacho ameweka ndani yetu.
rohoni.
Haleluya. Inaitwa kupata faida. Yaani kama unanena kwa lugha usishie tu kunena kwa lugha bila fasiri. Na ukipata fasiri pata kujenga. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu ametudesign kwamba tuweze kufanikiwa kwa mambo ambayo ameweka ndani yetu. Haleluya. So unajua kuna watu, maandiko yanasema mtu akishaamini Kristo anakuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa sama amekuwa.
Amen.
Maana kuna mambo yaliyo ndani yetu ambayo tunahitaji kunufaika kwayo. Haleluya.
Amen.
Tufanikiwe kwayo, tuone ufanisi. Kuna waamini wengi wana Yesu ndani yao, wana uzima wa Mungu, lakini hawana faida. Yaani hawaoni faida ya kile kilicho ndani yao, bali wanaishi kwa hofu, kwa mambo mengi, matetemeko na kadhalika. Tunahitaji kuishi tuone faida ya kile ambacho kiko ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Tutakuja kuchambua wakati mwingine ambaye si wakati wa leo. Haleluya. Endelea.
Katika ulimwengu wa roho
Aliyetubariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo,
ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Yes. Umeona vile Mungu anatuona. So atukuzwe, asifiwe, maanake anastahili huo. Haleluya.
Amen.
Mungu wa Bwana, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo anastahili huo, anastahili kusifiwa. Haleluya.
Amen.
By the way, wakati wote Mungu atusaidie tufike mahali, wakati wote jifunze kumsifu Mungu. Haleluya. Mtukuse Mungu ukiamka asubuhi, ukienda kulala mtukuse Bwana, ukitembea mtukuse Bwana. Haleluya.
Amen.
So Paulo anafahamu Mungu kama Baba. Haleluya.
Hallelujah.
Paulo anamfahamu Mungu kama Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ehe, so neno, kuna neno pale kubariki, kuna neno kubariki, aliyetubariki na baraka zote za rohoni. Neno kubariki, kuna neno kubariki. Neno aliyetubariki, maanake neno kubariki pale ana maana gani? Aliyetuwezesha, yaani ametuwezesha, ametuwezesha. Haleluya, ametuwezesha.
Amen.
Ametuwezesha. So Paulo ametumia neno, ametumia baraka kutuwezesha, manake Mungu ametuwezesha. Haleluya. Ametumia hilo neno baraka kuzungumzia uwezesho. Haleluya. Mungu ametuwezesha, ametuwezesha, ametuwezesha ama kutuwezesha. So baraka hapa ni za rohoni. Haleluya.
Ni za rohoni. Tunahitaji kufanikiwa katika roho ama katika nafsi zetu. Haleluya. So ni mambo ya rohoni au baraka ni ya rohoni. Anazungumzia baraka ya rohoni. Hapa hazungumzii baraka nyingine, anazungumzia baraka ya rohoni. Haleluya. Hapa hazungumzii baraka ya mwilini, bali anazungumzia baraka ya rohoni. So kwa waamini, kitu ambacho kinaitwa baraka kwa mwamini ni cha rohoni. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati wote unaposema Bwana amenibariki, unafaa tunaelewa, unajua unamaanisha nini. Kwa waamini sisi tunaposema baraka, nimebarikiwa katika Kristo, manake nimewezeshwa rohoni. Haleluya.
Hallelujah.
Nimewezeshwa katika roho. Nimewezeshwa katika roho. Maana watu ambao wamejaa udini ndani yao wanaita baraka vitu ambavyo vinaonekana. Haleluya. Vitu ambavyo vinaonekana.
Hallelujah.
Ni kama mfano watu wengi wanaita fadhili za Bwana kama vitu ambavyo vinashikika. Haleluya. Vitu vya mwilini. Lakini fadhili za Bwana ni tofauti na vitu vinavyoonekana. Tuko pamoja?
Hallelujah.
So, kulingana na Paulo, pesa, makali na vitu vingine vinavyoshikika kulingana na Paulo hapa haviiti kama baraka. Haleluya.
Amen.
Maana kwenye Biblia Paulo anapofundisha kwenye nyaraka zake hakuita vitu vya mwilini kama ni baraka. Tuko pamoja?
Amen.
Hakuviita kama ni baraka. Lakini unaona kwamba watu walisaidiana, watu waliuza mashamba nini na nini na nini. Hata anasema sie mwibaji asiibe bali aende atafute kazi afanye kazi. Haleluya.
Amen.
Asemi aiti hiyo kazi kama ni baraka. Haleluya.
Amen.
So kulingana na Paul, mambo ya vitu vinavyoshikika hapa hajaviita kama ni baraka, ama kwenye nyaraka zake hautamkuta anavitambua kama baraka. So sio baraka. So ulimwengu wa roho ni ndani yake Kristo na sio mawinguni. Anasema aliyetubariki na baraka zote za rohoni. Haleluya.
Hallelujah.
So ulimwengu wa roho ni ndani yake Kristo na sio mawinguni. Ulimwengu wa roho ni ndani yake Kristo na sio mawinguni. Si huku juu mawinguni kuna kuonekana. Sio mawinguni bali ni ndani ya Kristo. Tunahusiana na Mungu kama baba yetu. Tunahusiana, muamini anahusiana na Mungu kama baba yake. Haleluya.
Amen.
Ni kama manager akiwa ni baba yako, mara mingi wewe ukienda kwake utamuiti manager. Unamuita nani? Watoto wengine wa hapa wakija kwangu wataniita pastor, lakini watoto wangu wananiitaje? Baba. Haleluya. Lakini haina maana kwamba mimi si pastor, si ni kweli? Lakini watoto wakija kwangu hawakuji kwangu kama wanakuja kumuona pastor, wanakuja kwangu kama wanakuja kuona baba. Sasa ona mfano, watoto wengine wakija kwangu wana pastor, watoto wangu wakija baba. So namna ambavyo mimi nahusiana na watoto wangu ni tofauti na vile ambavyo nahusiana na watoto ambao si wangu. Haleluya.
Amen.
So sisi tunahusiana na Mungu kama baba yetu. So muunganiko wetu na Baba ni katika Kristo. Hivyo muunganiko wetu na Baba ni katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio kazi Kristo alienda kufanya. Alienda kufanya ili kwamba sisi na Baba tuwe kitu kimoja. Haleluya.
Amen.
Na sisi tumekamilika, tumekaa sisi na Baba tuko kitu kimoja. Haleluya. Ukimwona Baba umeniona, umetuona. Haleluya. So muunganiko wetu na Baba ni katika Kristo. Ni katika ulimwengu unaoitwa Kristo. Ni katika ulimwengu unaoitwa Kristo. Ndio sababu anasema tuliketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Wa roho, katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
So muunganiko wetu ni katika ulimwengu unaoitwa nani? Kristo. Haleluya.
Amen.
So tunamwita Mungu Baba kwa sababu ni baba yake Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Tunamwita Mungu Baba kwa sababu ni baba yake Kristo. Paulo anasema Mungu anasema Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
So kama Mungu ni baba yake Kristo, basi Kristo huyo huyo anasema haoni haya kutuita sisi ndugu zake. Haleluya. So kama Kristo haoni haya kutuita ndugu zake na Mungu ni baba yake, hivyo manake sisi na Kristo ni tuko mandugu katika Bwana. Haleluya.
Amen.
So Mungu naye anakuwa baba kwetu kama alivyo baba kwa Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
So tunamwita Mungu baba kwa sababu ni baba yake Kristo. So kitendo cha kubariki hakijirutii. Kitendo cha kutubariki, kitendo cha kutubariki hakijirutii, bali ni permanent. Haleluya.
Amen.
Kitendo cha kutubariki, aliyetubariki na baraka zote, si kitendo kinachojirudia, ni kitendo, ni kitu ambacho amefanya till done. Haleluya.
Amen.
Amefanya permanent. So ndani ya Kristo tayari tumebarikiwa, tumewezeshwa permanent. Haleluya.
Hallelujah.
So hatuwezi tukalaaniwa au laana haiwezi kakaa ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu baraka tayari, yani ni kama mtu ambaye niseme nini? Niseme kwamba mtu ambaye amewezeshwa, ama wacha tuseme kuanzia class vile unaanza shule, umewezeshwa kwa namna kwamba wewe unapata tu 1. Yaani wewe unapataka tu 1 1 1 mpaka umalize shule. Haleluya. So wewe hata watu wakikuona unasikia wanasema huyo bwana hata msimwambia, hata mumzuie asisome, akija tu kuona mtihani hivi, yaani hivyo vitu vinakaa kama vimejipangilia ndani yake. Haleluya. Si kama mliona kulikuwa na watoto nyumbani, akikosa kuja mta fulani shuleni, akija bado tu anakupita. Yaani anakupita tu. Yaani jamaa mwerefu kiasi kwamba hawezi akafundi, yaani hata akijisomea amekram. Haleluya. Yaani hivyo vitu vikija kwake vinakaa wasiwasi tu hivi. Lakini wewe ambao unakuja daily unaangalia mpaka unasema wow, sishiki kitu. Acha niwape mfano. Waamini kanisani, kuna mwamini anakuja daily na kuna mwingine anakuja daily, lakini wanatofautiana katika ukuaji. Si ni kweli? Yes. Kuna wale wako slow na kuna wale ambao wako mbio. Haleluya. Wako sharp. Wanakuwa kwa haraka mno. Anakuja anakukuta umekaa 20 years hapo uneni kwa lugha, yeye anakuja mwezi wa kwanza wa pili ananena kwa lugha na anafasiri. Haleluya. So ndani ya Kristo manake baraka hasikirudii. Ni kitu ambacho ni deal done. Tumebarikiwa milele. Haleluya.
Hallelujah.
So ni permanent. Uchaguzi wa Mungu ni mara moja katika Kristo. Uchaguzi, anasema aliyetuchakua. Haleluya. So uchaguzi wa Mungu ni katika Kristo Yesu. Sijui kama utanisomea tena mahali kwenye ulisoma.
Inasema atukuzwe Mungu.
Hiyo tu. Ilikuwa wife.
Inasema Efeso 1:3.
Ilikuwa wapi? 3 na 4.
Inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua.
Hapo kama vile alivyotuchagua. So uchaguzi wa Mungu ni mara moja katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Uchaguzi wa Mungu ni mara moja katika Kristo. So Mungu alituchagua wapi? Ni ndani ya Kristo. So kusudi la Mungu ni ndani ya nini? Ya Kristo. Haleluya. Ndani ya Kristo maanake tuna share one identity. Tuna share utambulisho mmoja. Haleluya.
Amen.
So alituchagua kutubariki. Alituchagua kutubariki. Haleluya.
Amen.
Alituchagua kutubariki. Hapa anasema aliyetubariki na baraka zote za Roho. So alituchagua kutubariki. Haleluya.
Amen.
Kutubariki, alituchagua kutubariki.
So uchaguzi wa Mungu ni ndani ya Yesu Kristo na sio nje ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Uchaguzi wa Mungu ni katika Kristo ama ni ndani ya Kristo na sio nje ya Kristo. So watu walio ndani ya Kristo wanaitwa wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nje ya Kristo wewe si mwana wa Mungu. Wewe utabaki kuwa mwana wa Ibilisi. So uchaguzi tumesema kwamba uchaguzi wa Mungu ni ndani ya Kristo. Uchaguzi huu ulifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Uchaguzi huu ulifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Uchaguzi huu ulifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ulimwengu kani? Ulimwengu wa Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Sizungumzii ulimwengu unaoshikika, nazungumzia ulimwengu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, maanake ni katika Kristo. Alituchagua hata kabla Kristo hajafufuka. Haleluya.
Amen.
Kristo alikuwa hata achaja. So mpango wa Mungu kutoka mwanzo ni watu wawe ndani ya nani? Ya Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Na hicho ndicho Adamu na Hawa walihubiriwa ili wawe ndani ya nani? Ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Hicho ndio Adamu na Hawa walihubiriwa. So alituchagua si kwa matendo yetu, bali ni katika yeye ndani ya Kristo. Alituchagua si kwa matendo yetu, bali ni katika yeye ndani ya Kristo. Alituchagua si kwa matendo yetu, bali ni katika yeye ndani ya Kristo. Haleluya. So hatukuchaguliwa kwa sababu ya matendo, bali ni katika yeye ndani yake Kristo.
Amen.
Tuko pamoja?
Hallelujah.
So Mungu alituchagua tuwe watakatifu. Tunaangalia wakati mwamini anatenda dhambi, Mungu anamtazamaje? Haleluya.
Amen.
So kama alituchagua ili tuwe ndani ya Kristo, so Mungu alituchagua tuwe wanani? Watakatifu. Haleluya.
Amen.
So Mungu anatutazamaje tunapokosea? Watakatifu. Haleluya. So Mungu alituchagua tuwe watakatifu, watu wasio na hatia. Haleluya.
Hallelujah.
So ndani ya Kristo ni mtu asiye na hatia. Tuko pamoja?
Amen.
So Mungu anatutazamaje katika makosa yetu? Anatutazama kama watu wasio na hatia. Haleluya.
Amen.
Maana anaitazama kazi aliyoifanya kwa ajili ya dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Anatazama kazi aliyoifanya kwa ajili yako. So Mungu alituchagua tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Mbele zake. Haleluya.
Amen.
Mbele zake. So kitu cha kwanza tunaweza tukasema Mungu alituchagua 1, tuwe watakatifu, 2, watu wasio na hatia mbele zake. 1, Mungu alituchagua 1, tuwe watakatifu, 2, watu wasio na hatia mbele zake. Haleluya.
Hallelujah.
So kazi ya mwamini ni kuwa na ufahamu kuwa Mungu amemchagua. Haleluya.
Amen.
Nasema kazi ya mwamini ni kuwa na ufahamu kuwa Mungu amemchagua. Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama mulikuwa mahali fulani mkachaguliwa. Wakati mmechaguliwa mkawekwa kando, mkatengwa. Haleluya.
Amen.
Maanake licha kuwa mtasosana humo ndani, huyo mtu anabaki kusema kwamba hawa ndio nilichagua. Haleluya. Niliwachagua kwa ajili yangu. Haleluya.
Amen.
So hata wakikosea bado nitawaona kwamba ni mimi niliyewachagua. Haleluya. Ni mimi niliyewachagua.
Hallelujah.
Kazi ya Kazi ya
Eh? Kazi ya mwamini ni kuwa na ufahamu kuwa Mungu amemchagua. Ama kazi ya mwamini ni kuwa na ufahamu kuwa Mungu amechagua. Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni uchaguzi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni uchaguzi wa Mungu. Kuwa na ufahamu maana ni kujua, ujue hilo. Haleluya.
Amen.
Utakatifu ni kitendo ulichosaliwa nacho mara Mara ya pili. Utakatifu ni kitendo ulichosaliwa nacho mara ya pili. Haleluya. So utakatifu ni kitendo, ni hali uliyosaliwa naye. Umesaliwa hivyo. Haleluya.
Amen.
Hauchachifanya, hautafuti, bali umesaliwa hivyo. Haleluya.
Hallelujah.
Utakatifu ni kitendo ulichosaliwa nacho mara ya pili. Mara ya pili. Mara ya pili. Waefeso 4:19 mpaka 21. Utakatifu ni kitendo ulichosaliwa nacho mara ya pili. Waefeso 4:19 mpaka 21.
Nasema ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Mpaka 21. Umeshafika 21. So utakatifu ni uchaguzi wa Mungu na sio wako. Haleluya.
Hallelujah.
Utakatifu ni uchaguzi wa Mungu na sio wako. Hauchakui wewe kuwa mtakatifu. Hauchakui wewe kuwa mtakatifu. Utakatifu ni uchaguzi wa nani? Wa Mungu na sio wako. So uchakui wewe kuwa mtakatifu. Uchakui wewe kuwa mtakatifu. Si wewe unayechakua kutaka, yani unachakua kuwa mtakatifu. No, ni uchaguzi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukishakubali Mungu, wewe unakuwa mtakatifu. Ukisha kubali Mungu, wewe unakuwa mtakatifu. Mungu ndiye aliyefanya uchaguzi mwenyewe. Ukishakubali Mungu, wewe unakuwa mtakatifu na Mungu ndiye aliyefanya huo uchaguzi. Haleluya.
Amen.
Ndiye aliyefanya huo uchaguzi. So hauwezi sema leo nataka niwe mtakatifu. Hapana. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukasema leo mimi nataka niwe mtakatifu. Ni kama vile dini wanapofanya leo, makanisa mengi wanaomba utakatifu. Ombeni utakatifu, kitakaseni, kitakaseni. Hey, my God. Huwezi omba wewe ili uwe mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wanahubiri utakatifu nje ya kazi ya ukombozi. Wengi wanahubiri utakatifu nje ya kazi ya ukombozi. Wengi wanahubiri utakatifu nje ya kazi ya ukombozi. Ukombozi wa nani? Wa Kristo. Wengi wanahubiri utakatifu nje ya kazi ya ukombozi ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Na wakati watu wanahubiri utakatifu nje ya kazi ya ukombozi ya Kristo, watu wata struggle. Haleluya. Kutakuwa na struggling, unafiki utachaa kanisani, aibu. Haleluya.
Amen.
Kutakuwa na aibu, watu kuoneana aibu na nini na nini. So wanahubiri kwa matendo yao ndio unaweza kuwa na utakatifu. Wanahubiri kwamba ni kwa matendo yao ama kwa matendo yako ndio mtu anaweza akawa mtakatifu. Wanahubiri kwa matendo yako ndio unaweza kuwa mtakatifu. Yaani ni kupitia matendo yako eti utakuwa mtakatifu. Na vitu tumevijaribu by the way, lakini vilishindikana. Haleluya.
Amen.
Ukimwambia hauna hatia, wanakwambia hakuna mtu duniani asiye na hatia. Haleluya. Yes. Ukiwaambia kwamba mimi sina hatia, wanakwambia hakuna mtu duniani asiye na hatia. Haleluya. So ni kwa sababu wanaona utakatifu kwa jinsi ya mwenendo. Haleluya.
Amen.
Wanaona utakatifu kwa jinsi ya matendo. Ukiangalia kwa matendo basi ni watu wengi wamepungukiwa. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wengi unaweza anguka kwenye mwenendo, lakini katika roho huwezi ukaanguka. Haleluya. Mwenendo unaweza anguka kwa sababu ya kutofanya ama kutoweka maanani kwenye neno la Mungu. So utakatifu ni Mungu kukuchakua wewe. Utakatifu ni Mungu kukuchakua wewe. Utakatifu ni Mungu kukuchakua wewe.
So wewe huwezi mchakua Mungu. Haleluya. Utakatifu ni Mungu kukuchakua wewe, na wewe hauwezi kumchakua Mungu. Wewe hauwezi kumchakua Mungu. Nasikia watu wasema tunamtafuta Mungu. Haleluya. Tunamtafuta Mungu. Hey. Utakatifu ni Mungu kuchakua wewe, na wewe huwezi kumchakua nani? Mungu. Ni yeye aliyetuchakua ndani ya nani? Ya Kristo. Ni yeye aliyetuchakua ndani ya Kristo. So mwanadamu hamchakui Mungu, bali ni Mungu aliyemchakua. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
So ni kama bibi na bwana. Kama bwana ndiye alichakua, bwana anakuwa na say. Kama bibi ndiye alimchakua, bibi pia atakuwa na sauti. Haleluya. Ni vitu tu vinakuanga hivyo by the way. Ukichakua utakuwa na say. Ukichakuliwa, unajua maana ukichakuliwa, mimi sijasema ni mbaya, lakini ukichakuliwa ujue atakuwa anafika mahali anakuambia ujue mimi ndio nilikuona. Si wewe uliniona, hata huko unaniona, mimi ndio nilikuona. So wakati utamwambia hivi, wakati utamwambia, utamuuliza mke wako, je, kweli wewe unanipenda? Atafaa kujibu aje? Kwani wewe ndio ulinichakua ama mimi ndio nilikuchakua? Usirudie tena kuniuliza swali kama hilo. Maana aliyekuchakua, wewe unafikiria aliamka tu akakuchakua? Amefanya mahesabu ya kutosha. Si ni kweli? Amekuona, amecalculate, akaamua kumwaga upendo kwako. Akaja akakwambia ni wewe nimeona. Sasa utafikaje mahali unaanza kumuuliza je, unanipenda? Na wewe unajua vizuri ndiye afikie mahali ya kufanya uchakuzi, lazima alikuwa amekupenda. Haleluya. Tuko pamoja? So huwezi ukamuuliza Mungu, je, Mungu unanipenda kweli? Hapana. Alikupenda hata kabla ya hujamuona. Haleluya. Unajua huwezi pata tu msichana hivi unapoona msichana anapita unampenda. Tena wakati mwingine unaona amepita tena. So ni kitu ambacho umekuwa ukiona ukafanya calculation za kutosha. Haleluya. Uchaamuka tu hivi umepika mahesabu ya kutosha. So Mungu kutoka mwanzo alikuwa ametuchakua ndani ya nani? So upendo wa Mungu ni kutokea mwanzo wake. Haleluya. Mwanzo Mungu alitupenda. So sijui vile ambavyo naanza kumuuliza Mungu leo kama anakupenda ama hakupendi. Unakuwa umechelewa. Haleluya. Maana alikupenda kabla ya wewe kumpenda. Alikupenda, alikuona kabla ya wewe kumuona. Haleluya. So watu wengi wanapokuambia uwe mtakatifu ni kukuambia umchakue Mungu ambaye haiwezekani. Haleluya. Yaani watu wengi wanapokuambia uwe mtakatifu, maana yake wanakuambia umchakua Mungu ambaye haiwezekani. Haleluya. Mwanadamu hana uwezo wa kumchakua Mungu, bali Mungu ndiye aliye na uwezo. Haleluya. Na anasemaje? Alituchakua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Haleluya. So mtu ambaye ameshakuchakua, wewe utakujaje kujiambia sasa unanichakua wakati ambapo mimi nilishakuchakua? Haleluya. Nitakwambia mimi nilishakuchakua kitambo kabla yako. So tunasoma haya maandiko ili tujue uchaguzi wa Mungu ni kutokea mwanzo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu katika Kristo. Haleluya. So usione kwamba Mungu kaamuka leo ndio anakuchakua, no. Huwezi kumchakua Mungu. Huwezi kumchakua Mungu. Huwezi kumchakua Mungu kwa sababu ni yeye aliyetuchakua tayari. Haleluya. So utakatifu ni Mungu kukufanya mwana wake. So unaona, tunaangalia namna Mungu anavyotutazama hata katika madhaifu yetu. Haleluya. So alituchakua. So unataka kuniambia Mungu ambaye ametangaza mwisho tangu mwanzo, alipokuchakua hakujua kwamba utakosea? Sasa unataka kuniambia Mungu ako nyuma ya makosa yako?
Ako mbele ya makosa yako. Haleluya. Wewe unataka kuniambia ati ukikosea Mungu anastuka? Unajua wengine wanafundisha kwamba ukikosea Mungu anastuka sana mpaka ana regret. Haleluya. Wewe ukikosea leo haimstui Mungu. Alikuchagua kabla ya kuzaliwa. Haleluya. Sasa alijua nimewachagua lakini wana mapungufu. So Mungu yuko pale kukuwezesha katika yale mapungufu. Haleluya. Ndio maandiko inasema ametubariki na baraka zote za rohoni, manake ametuwezesha. Haleluya. Ametuwezesha, ametupa uwezesho. Haleluya. Ninapoanguka kwenye mwenendo bado nasimama. Haleluya. Kwa sababu ameniwezesha kutokea ndani, si nje. Mwamini akifundishwa vizuri, sio kwamba akitenda dhambi aliye, si lazima aende kwa mchungaji, anasimama mwenyewe. Haleluya. Mungu ametudesign akaweka kila kitu tunachokihitaji ndani yetu. Mungu aliweka kila kitu ndani yako, hata wakati unaanguka katika mwenendo unaweza ukasimama mwenyewe. Haleluya. Huhitaji watu wakusimamishe. Mungu amekudesign viwango kwamba wakati moyo wako uko chini unaweza ukajifariji mwenyewe. Haleluya. Yaani hakuna kitu tunakosa by the way. Unaweza tu ukajifariji mwenyewe. Ametuwekea neno lake ndani yetu, na hilo neno neno la Mungu limepepa maisha yetu yote. Ndio suluhisho, ndio jibu. So majibu wakati wote yanapatikana ndani yetu. Haleluya. So ukifika mahali umekwama, unajua niko na cha kufanya. Yaani Mungu ametudesign viwango kwamba wakati ni kama mfano. Unaelewa gari ikikwama kwenye matope, kuna kuanga na breakdown. Haleluya. Wewe uhitaji breakdown. Wakati unakwama kwa matope, unajua cha kufanya. Haleluya. Shida ni kwamba waamini hawajafundishwa kuelewa haya ninayosema. Waamini wanaelewa siku zote akiwa chini aende kwa mchungaji, niombe, nisaidie, nitoke kwenye hii hali. Haleluya. Na akikosekana, ndio sababu watu wakipata shida wasipoona waamini wengine kanisani hawaji. Haleluya. Ukishaelewa kwamba umetisainiwa viwango kwamba wewe umepepa suluhisho lote la maisha yako ndani yako. Ndio sababu tumepewa tongues. Wakati mwingine huna cha kufanya, speaking tongues. Haleluya. Waamini wanapuuza mambo ya kuongea kwa lugha. Hawajafundishwa. Amekwama, hajui cha kufanya. Kila kinamuongoza, kimemtawala ni nia yake, akili zake. Speaking tongues, utapata cha kufanya. Haleluya. Tuko pamoja? So mwamini amewekewa kila kitu ndani yake. Hebu ona, you can speak in tongues mwenyewe, you can interpret tongues. Haleluya. You speak it and then you interpret. So sitaji nikinena kwa lugha na ukuja kuniinterpretia, I can interpret myself. Haleluya. Sasa Mungu amefanya mambo ya ajabu. Si anastahili kusifiwa? Si anastahili kutukuzwa? Mungu hakuwa mjinga. Kama Mungu amekudesign kwamba kuna wakati unafika kwenye majaribu, kuna wakati unafika kwenye changamoto fulani ambazo zinakuwa zaidi, basi huyo si Mungu. Haleluya. Mungu ni mkuu. Wakati unanena kwa lugha unaanza kumwona Mungu zaidi ya tatizo unalopitia. Haleluya. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana Mungu ni atukuzwe, maana ni mkuu. When you speaking tongues, ndani yako nia yako inaweza kuwa inaona lile tatizo ni kubwa. Wakati unanena kwa lugha unaanza kuona Mungu ni zaidi ya tatizo. Haleluya. And then you speak it. Unazungumza ukuu wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Unasema hata kama nimekwama najua nitatoka. Haleluya.
Amen.
Unaongea positive katika maisha yako. Situmpe Yesu sadaka nzuri ya makofi wala. Hii ni ajabu sana. Yaani huyu ni Mungu mkuu zaidi. Haleluya.
Amen.
By the way, huku mbele tuna mambo tutajifunza by the way. Nakuja huku mbele na kusoma kuhusu Luka, kuongea kwa Luka. Pato lina nakuja na somo refu sana. Tutakuja, tutafika, tunaenda taratibu. Tutafika, tukifika hapo tutajifunza vitu vingi kuhusu kunena kwa lugha, hata vingine hujawahi visikia. Hujawahi sikia. Haleluya.
Hujawahi sikia. Yaani Mungu ametengeneza, amedesign speaking in tongues ndio ina generate, ndio inafungua milango za vipawa zingine kuanza kutokea ndani, kuonekana ndani yako na flow. Haleluya.
Amen.
Waamini kabla hawaja speaking in tongues walikuwa wamekaa kule Yerusalemu, wamekaa kule wametulia. Haleluya. Wanaendelea tu kuomba. Walikuwa wanaomba kwa lugha yao. Lakini wakati ilifika siku wakajaa Roho kwa kunena kwa lugha na kuambia, kuanzia hapo ndio Petro akawa na ujasiri wa kuhubiri. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Hallelujah.
Jizoeshe. By the way, imagine Mungu atujalie. Unaongea kwa siku na make sure usiongee chini ya 1 hour in tongues. Asubuhi unaweza ongea 30 minutes, unaamka mapema kama saa 10, unaongea 30 minutes. Kabla hujalala unaongea 30 minutes. Haleluya.
Hallelujah.
Utaendelea hivyo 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 hivyo. Hatimaye unaongea kwa lugha ndio unachenga. Ndio utaanza kuona, by the way, wacha tu. Haleluya.
Hallelujah.
Watu ambao mtu ukitaka kukua mtumi, yani ukitaka utumike zaidi, ukitaka kufanya nini? Uwe mkubwa zaidi, speaking tongues. Unajua Paul peke yake kwa Biblia ndio amefundisha kuhusu kunena kwa lugha na fasiri kwa kina. Na yeye ndiye amefundisha zaidi, yeye ndiye amehubiri kuhusu wokovu unaopatikana kwa imani, yeye ndiye ameandika vitabu nyingi. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ameongea, amefundisha kunena kwa lugha na fasiri zake kwa makini, kwa in details kama Paulo. Haleluya.
Amen.
So ukijizoesha kwa kunena kwa lugha utakuwa mkuu zaidi. Haleluya.
Amen.
Utakuwa mkuu zaidi. Yaani utapenya, utapita mahali ambapo haungefika. Haleluya.
Amen.
Aidha ulikuwa ufike mahali fulani, utapita, utapaa na kupaa zaidi. Haleluya.
Hallelujah.
Jizoeshe, jizoeshe kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Haleluya.
Amen.
Unene kwa muda mrefu. Niliwaambia kwamba usianze kusema sasa mimi huwa sitafsiri. Just speak. Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nikijifunza kwamba kunena kwa lugha inaanza kama siri. Haleluya. When you speak, hauelewi unachokiongea. Haleluya. Inaanza kama siri. Just continue. Endelea. Itafika mahali haitakuwa siri kwako. Itakuwa plain. Haleluya.
Amen.
Itakuwa plain. Itakuwa ukiomba, ukinena kwa lugha, hauneni kama mtu mjinga. Haleluya. You know, unajua unachokifanya. Tuko pamoja?
Hallelujah.
So unahitaji kuendelea kusema. Inaanza kama siri, inaanza kama mtoto, unaanza kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga anasema baba, mama. Anaongea yeye mwenyewe ajui anaongea nini, lakini kuna watu hapa wanajua anachokisema. Haleluya. Na kuna maneno mengine by the way, mtoto akiongea unamuulizanga mama anasema nini?
Hallelujah.
Mimi sielewi. Mama ndiye anaua anaelewa elewa kidogo anapoendelea kukaa na mtoto katika hiyo lugha. Anaanza akifanya hivi anaitisha hivi. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Mama ama baba, wacha nitumie mama kama Mungu. Haleluya. Wakati tunaongea kwa lugha, mtu mwingine anaweza kosa kusikia, lakini Mungu anasikia. Haleluya.
Amen.
Amen.
So utaanza katika namna ambavyo uelewi unachokisema. Haleluya.
Amen.
Mtoto anaongea, anaanza kwa namna asiyoelewa anachokisema, lakini anajizoesha katika hiyo. Haleluya.
Amen.
Anajizoesha. Anaendelea, hakati tamaa aseme, Bwana mimi naongea vitu ambavyo hata mwenyewe sivielewi sasa niane kasikani. Anaendelea, na katika kuendelea anafika mahali anaanza kujua anachokisema. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Hallelujah.
So utakatifu, tumesema kwamba utakatifu ni Mungu kufanya mwanawe. Haleluya.
Amen.
Utakatifu ni Mungu kufanya mwanawe. Anakupa DNA yake ndani yako. Mungu anakupa DNA. Haleluya.
Amen.
Anakupa DNA ya kiroho.
Mungu anakupa DNA ya kiroho na sio kwa kitendo kwa kitendo cha kwako, ama si kwa matendo yako. Haleluya. Anakupa DNA yake ni kwa sababu alikuchakua, ni wewe umekuja ukamwamini katika ufufuo wake. Haleluya.
Hallelujah.
So DNA inabaki imara. DNA ya Mungu inabaki nini? Imara. So Mungu ndiye aliyeainisha wewe uwe na DNA yake. Mungu ndiye aliyeainisha wewe uwe na DNA yake, si wewe uliyeainisha. Haleluya. Ni yeye aliyeainisha kwamba wewe uwe na DNA yake. So huwezi kukataa hilo, huwezi kukataa hilo. Once umepokea DNA ya Mungu, huwezi ukapangua. Haleluya. Hiyo ni permanent till done. Haleluya. So utakatifu wetu sio wa vitendo. Utakatifu wetu sio wa vitendo. Ninaposema hivyo simaanishi waamini waishi kiholela holela. Mwamini anafaa aishi kwenye mwenendo unaofaa, unaoendana na kila alichopokea ndani yake. Haleluya. Lakini ninachosema kuhusu utakatifu si kwa sababu utakatifu wetu sio kwa vitendo. Vitendo vibaya ni kama wewe kwa nje unamkataa Baba. Haleluya.
Amen.
Vitendo vibaya, nimesema utakatifu wetu sio kwa vitendo. Vitendo vibaya ni kama wewe kwa nje unamkataa Baba. Unajua watu wanakutazama wewe wapate kuona Mungu ndani yako. Haleluya. So kuna watu hawajui, hawezi wakasoma katika roho, watakusoma katika vitendo vyako ili wamuone Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini so vitendo vibaya ni kama wewe kwa nje unamkataa nani? Unamkataa Baba, lakini unashuhudiwa kuwa unayo DNA ya Baba ndani yako. Yaani licha kuwa vitendo vyako ni vibaya, lakini kwa ndani unashuhudiwa kwamba wewe una DNA ya Baba. Haleluya.
Hallelujah.
And so licha kuwa utafanya mabaya, lakini ndani yako utakuwa na kuna ushuhuda ndani yako kwamba una DNA ya Baba. Kutembea nje ya upendo ni kujitanganya kuwa umemkataa Baba. Kutembea nje ya upendo ni kujitanganya kuwa umemkataa Baba. Yaani hilo ni kali bwana. Kutembea nje ya upendo manake unakuwa unajitanganya kuwa umemkataa Baba. Haleluya. Ni kama Matthew aniambie leo kwamba anamkataa baba yake.
Hallelujah.
Si unajitanganya wewe? Maana kitu hakiwezekani. DNA inakataa. Haleluya.
Hallelujah.
Ehe. So kutembea nje ya upendo ni kujitanganya kuwa umemkataa Baba. Hauwi mtakatifu kwa maombi. Hauwi mtakatifu kwa maombi, bali kwa uchaguzi wa Mungu mwenyewe. Hauwi mtakatifu kwa maombi, bali kwa uchaguzi wa Mungu mwenyewe. Watu hatuombi ili tuwe watakatifu. Tunakuwa watakatifu kwa uchaguzi wa Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu kwenye Biblia aliyeomba awe mtakatifu na akawa mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah.
So wewe ni mtakatifu siku zote, huwezi kuacha kuwa mtakatifu. Wewe ni mtakatifu siku zote, hauwezi kuacha kuwa mtakatifu. Nakumbuka tunaona kama vile Mungu tunajifunza Mungu anatutazamaje, na tunaanza kuona kumbe Mungu hata tunapokosea katika vitendo bado Mungu anatuona kwamba alituchagua. Haleluya. So wewe ni mtakatifu siku zote, huwezi kuacha kuwa mtakatifu.
Hallelujah.
Hauwezi kuacha kuwa mtakatifu. Kwamba leo mimi nimekataa, mimi si mtakatifu. No. Hata ukienda disco au makumbusho, hapana. Utakatifu ni uchaguzi wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Yaani hata ukienda kuwa umechangamana na watu wasio watakatifu, aidha umeenda disco usiku, wenda makumbusho nyumbani, haipatilishi wewe kwamba wewe si mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya. Ama haikufanyi kwamba wewe si mtakatifu.
Unabaki kuwa mtakatifu mbele za Bwana. Haleluya. Lakini je, Mungu anakuambia uende disco? Hapana. Je, Mungu anakuambia uende kushiriki vitu ambavyo havina faida kwako? Hapana. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema vitu vyote vinafaa na nini na nini, na vitu vyote ni halali kwake na nini, lakini si vyote vifaa.
Amen.
So kuna vitu viko lakini si vyote vinavyofaa. Haleluya.
Amen.
Lakini in case nimejikuta katika hiyo hali, maybe wewe unaendeshea tajiri, unabeba boss. So boss siku moja wewe usipo kasi, kakwambia leo unanipeleka kwako naitwa ka jina limepotea, Carnival. So utakataa kupeleka tajiri Carnival?
Peleka ikani.
So wakati unapeleka yeye Carnival, alafu anakwambia leo utakaa karibu na nani?
Kuleta choma.
Na mimi. Si ni kweli? Ama chukulia wewe si driver, wewe ni podcast. Wewe ni paunza wa tajiri. So penye amekaa wewe unafanya nini? So wakati ameingia kilabuni kwenye meza imechafuliwa na pia na kila kitu whisky, wewe uko wapi?
Kwa hapo.
So kwani lazima unywe? So wewe utakuwa pale. So kwa wewe kupatikana pale inakufanya usio mtakatifu. Unaona haiwezekani. So you need to think about it. Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna wengine wakifanya kazi, tajiri akamwambia ametoka shopping, akamwambia nipepe hii vitu, akiona ni pombe anakataa kupepa. What about tajiri akwambia hebu nenda uniletee hiyo sigara yangu?
Najisi.
Eh?
Hakika ni najisi.
Ati?
Sija kanajisika.
Nisije nikanajisika. Anakuambia oh, nimesahau sigara yangu bedroom, enda uniletee. Alafu sigara yenye anakuambia ni ile imeshatolewa kwa bucket. So iko tu moja hivi. So uende kuishika hivi.
Unakimbia unaleta.
Lakini wengine hawawezi. Atakwambia tajiri, please, mimi nimeokoka. Haleluya.
Peleka.
Ikifika mahali ya kuambia ufute, unywe pombe, hapo ndio nitamwambia ujue mimi ni pastor by the way. Si kweli? Na mimi ni mhubiri. Mimi ni mhubiri, si huwa situmii hizi by the way. Mimi ni mhubiri, kuna vitu ambazo nazingatia sana, lakini hizi kwangu mimi, si ni kweli?
Kunywa soda.
Kwangu mimi yani havina faida. Haleluya.
Sipendi moshi.
Na pia unamjibu tajiri vizuri ili usifutwe kazi. Haleluya.
Amen. Sipendi moshi.
Mimi najua kuna mtu anasema yani pastor unamjibu ndio kwani hiyo kazi ikiharibika, sio kazi ndio inakusaidia. Wewe ukienda, unajua by the way, watu wengi waamini wengi wamekosa, wamefutwa kazi kwa sababu ya kutojua namna ya kuongea.
Yeah.
Tajiri amekwambia chukua kunywa glass. Hii ni dhambi, unaniambia nini? Mwambia mimi niko pande nyingine, huwa situmii pombe. Hata nikinywa saa hii nitahara hapa mpaka hata mtatoroka. Wewe unataka kuniambia tajiri asikie ukivuta sigara ama ukinywa pombe utaanza tu kuhara saa hiyo na kunyamba. Wewe unafikiri atangojea?
Hapana.
Atainua mikono akwambia wa usijaribu, usijaribu, usijaribu.
Usiguze.
Si nimeshamaliza.
Yeah.
Lakini sasa unataka kumuonyesha je, pombe ni dhambi. Mimi ni mhubiri, pombe ni dhambi. Mimi ndio nakataza watu wasinywe. Oh, alafu unafanyia mimi kazi.
Enda jehanamu. Kazi.
Pange wewe.
Namwambia usipochunga,
Eh?
Enda jehanamu.
usipowacha,
Jehanamu inakungoja.
jehanamu inakusubiri.
Ati tusimame. Taendelea na part 5.